Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameweza kudokezea habari ambayo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuipokea kinyume na jinsi ambavyo uongozi wa serikali Kenya Kwanza ulivyoweza kuahidi kusimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hadi kipindi ambapo uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti mpya wa AU ataweza kuchaguliwa katika mwezi wa pili mwaka 2025. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni ya kwamba katika East Africa kuna usaliti ambao unazidi kushuhudiwa. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba mwezi ulioweza kupita Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kushirikiana na Mheshimiwa Rais William Ruto waliweza kuelekea katika taifa la Uganda, akifuatia kuelekea katika taifa la Rwanda, ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kupewa ahadi ya kwamba ataweza kuteuliwa kwa wadhifa huo wa kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Ila katika taifa la Somali, hii ni wazi ya kwamba huenda kiongozi wa taifa hilo hataweza kukubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni kutokana na taarifa ya kwamba wameweza kuteua kiongozi ambaye ataweza kuwa mpinzani wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika wadhifa mpya wa AU katika uchaguzi ambao utaweza kufanyika Februari mwaka 2025. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Bado una imani na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupata ushindi huo? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.